Good evening everyone kutoka Uingereza. Leo nina wasiwasi sana na nimeamua, sisikii vizuri sana, niko na homa homa kidogo, mnisamehe. Na wakati kuna shida, hata kama uko kitandani hospitali, lazima uamke uzungumze ama ujaribu kufanya ile kitu unatakana kufanya. Nina wasiwasi mkubwa sana leo, nimewaza sana. Nina wasiwasi kwa nchi ya Kenya, kwa yale yanatoka kutoka Kenya na tunasikiza tukiwa Ulaya, si mzuri, si picha mzuri kabisa. Wengi wetu tunaelewa ile ubaya inafanyika kwa nchi, ndio kusudi wengine hatuko nchini, tunaogopa maisha zetu tukatoroka, because tunajua ukweli. Ile watu unaona wanavaa masuti na kuendeshwa na gari kubwa kubwa, wanaita waheshimiwa. Hawa ndo watu wa ajabu wa kufanya watu wanakufa, watu wanapotea. Leo hii nataka nizungumze juu ya yale inaendelea Kenya, na mimi nataka uwe na wakati, tafadhali unisikize tu, hata kama unipendi, hata kama niko na sura mbaya, sikiza tu, labda neno moja naweza kufaidi. Kitu ya kwanza, mimi mtu ya kwanza nataka ni muaddress ni Uhuru Muigai Kenyatta. Mr. Uhuru Kenyatta, umefanya yote madhara kwa nchi hiyo. Siku ile Kibaki alikakupa nchi, nchi hiyo ilikuwa iko na opportunity na iko na future mzuri ya kuelekea mbele. Leo hii Kenya imeturn kwa police state. Leo hii kuna watoto yatima wengi courtesy of the criminal enterprise led by Kinoti. Umeweka huko ku silence others ama prove a point, whatever point you are proving. Lakini hundreds if not thousands of children are orphaned today in Kenya. Kenya ina madeni chungu mzima tangu umechukua maybe 100 times deni. Nchi haiwezi kulipa deni to an extent inachukua deni nyingine na kulipa deni. 2013 uliponyoka chupuchupu kesi ya ICC. Na today or this evening nataka nikupatie mawaidha. Kama unasikia, kama unaona kuna madanger that unatupeleka, kuna route fulani unapeleka nchi, na hiyo mahali wewe mwenyewe itakuchoma, sio sisi peke yetu. Sikiza vizuri Bwana Uhuru Kenyatta, mahali unatupeleka kwa hiyo nchi ujue ni dangerous position, dangerous point. Nataka nikuambie tafadhali, stop before it is too late. It will come a point where you cannot reverse. It will come a point where you cannot do nothing about it. But today you can, by doing the right thing. You and your deep state, you've been beaten fairly, squarely na Bwana Ruto. Kubali. Najua why you are fighting all this war with your cronies is because of business, nothing to do with Kenya. I know you are trying to protect all the loot, all the crazy thing you've done in that country with your people. I know you are even one of them ni ya kutoa maskini ya watu wa Mombasa, watu wa coast. Mliwanyang'anya ardhi maji Mwenyezi Mungu, ile port Mwenyezi Mungu akawapa, mkapeleka Naivasha. Mna protect vitu kama hizo. We know that. But to what extent? At what cost? At what cost, Uhuru Kenyatta? Mimi na Bwana Miguna Miguna, we are the lucky ones. Tuliondoka na nafsi zetu tu kwa nchi za wazungu. Wengine wengi hawakuwa na bahati kama sisi, wakafa, ukawaua.
But now you want to commit mass murder. For what? I want to remind you something. History that was not many, many years back. History of this year, 6 months ago. Kuna watu walikuwa na trillions and trillions and trillions of pounds and dollars that your generation will never dream of making. Wanaitwa Russian oligarch. Walikuwa wamenunua half of London. But because of ego, because of one mess of a president, leo hawana pesa ya kununua kahawa. Maboti zao, boti zao zinafichwa ya mamilioni. Wanatembea usiku. Mpaka magirlfriend yao wameshikwa vitu zao, hawana chochote. My advice to you, wewe hata sijui utaenda wapi. Maybe North Korea. Anza kupiga simu na mapema kama hausimamishi haya yanaendelea naye wiki hii. Anza pigia North Korean leader, maybe atakuhost, because hakuna Western country itakuhost. Zero. Believe you me on this. Zero. Or maybe if you want to go ahead, tafadhali pigia ICC waongee na Charles Taylor akuelezee vile situation inakaa ndani ya jela. Because you are heading there. And we don't want you to go there. We want you uretire to Gatundu, na ile uko naye tangu zamani na baba yako amechukua, na hiyo wewe ukachukua, imewatosha. Uende ukakae. Wachana na Mombasa Port, wachana na yale yamefanyika sasa, imeisha, kubali kushindwa, umeshindwa, hand over the country before it is too late. That is message for Uhuru Kenyatta. Message for Bwana Raila Odinga. Let me tell you one thing from the bottom of my heart. I respect you. I love you as a leader. I never thought in my life I will vote for Raila Ruto and leave you, but it has happened because we've been pushed to that wall. They are playing with you. They have played you. This drama ya kotini yote, at the end, they want to bring constitutional crisis, and you know what I mean. Na Uhuru aendelee kukaa. You've been played. Please, before it is too late. Uhuru does not have legacy. Zero. You have a legacy. You fought for that country. You stood for that country. You sacrificed for that country. Please, still intact before it is too late. Concede. Retire. You're a statesman. That is what I have for you. And when last time I said we are going to support Ruto, I know we didn't give much as Gabra much. We gave him 3,000 under the circumstances. Hakuna kitu ungefanya. Wengine tulikuwa wakimbizi, wengine hatukuwa na pesa, but tulileta 3,000. Believe you me, if kura hii ikirudiwa ya haki, Gabra 40,000 watapigia Ruto. Believe you me on this. Don't get to that embarrassment. Stop it. They are using you. They are misusing you. Don't do it. My third group that I'm going to address on this video, the judges of Supreme Court. I want you to know you are the second line of defense that we have. They tried to play Chebukati and his group. They almost won. But thanks to some commissioners, it didn't work. This status quo, this deep state, they want to go down with Kenya, a whole country. I want to tell you guys this. If you make a mistake and do something that is not within the law, I know it is very difficult to get truth in Kenya. Almost everybody is lying. Sheikh is lying. Bishop is lying. A teacher is lying. Student is lying. President is lying. Minister is lying. Elder is lying. Who is not lying in Kenya? I don't know so far. Now, imefika mahali, we are on the path of a failed state. And I will talk about the failed state next time. I beg you, for the sake of your nation, for the sake of this country, do the right thing. Do the right thing. That is my message to you guys. I know Even today, there was a meeting. There's a pressure. And I know, judges, today you are not sleeping. There's a lot of pressure coming from the deep state to you guys. Be a hero for that country. We are watching you and we are praying for you. Stand with the truth, and that's the only thing that will set Kenya free. The fourth group, my fellow soldiers. I served like you guys, and I'm proud to be one of your own before. I know we've always made that country proud, and I will know you will do the same. Don't be intimidated. It's an embarrassment. We are hearing story Deputy Chief of General Staff, Deputy CGS, kwenda kitu haimuhusu, anaenda kwa Chebukati. Ni embarrassment, not only to him, but to the army, to the armed forces. It's an embarrassment. But stay put. Don't do something silly. If it is stupid orders that is not good for your country, don't obey it. Do not obey it. This is the message for you. You will be the last line of defense for us by doing the right thing, following the right laws. My fellow soldiers, that's what I can tell you. You are our last line of defense. Do the right thing. Follow the law, the correct one. If order is bad, do not follow orders. That is bad. Follow the orders that make sense to keep peace, to protect Kenyans. And that is what you signed for. That is an oath you took. I took the same oath with you, or before you, some of you, or even many of you. We took an oath to defend the country, and it never expires. That's what I can say to you guys. My fellow Kenyans, you've done greatly. There's a lot of positive thing came out of this election. The status quo from every corner of the nation walienda down. Wengine wako ICU, kina Ukur Yatani wako ICU. They are nowhere to be seen. Kina Joho, they are ICU. They are nowhere to be seen. For the first time, muli bring down your tribal cocoons. They are down. For the first time, Kikuyus, you refuse to listen to those people who've been ruling you for all these years. Muko free. For the first time, Gabras, you've done the same. And I want you guys to be proud of yourself. And najua kuna wengine muko excited, mnataka mfuate kwa Facebook na social media sana. So you talk just simply because on the other side. You don't know what it means, a failed state. I was in countries served during my service in the army. I know what it means. You've never seen war. Wachana na hiyo vitu kidogo kidogo, mawe na risasi mbili ya polisi. You don't know what it means when you have a problem in the country. Stop rumors. You stop tweeting what you are not sure. Wait. Let's give Supreme Court opportunity and then to move on from there. God bless you and thank you from London. And I know that people are saying my life has been in danger for a very long time. I always tell Kinoti, I'm sitting here, you have my letter, come here. Niko na makotini hapa ambayo huwezi kwa intimidate. I will embarrass you on an international stage. I don't fear nobody. I fear Allah. Come and bring your charges. Hiyo charge ya terrorism na bangi ile wewe mwenyewe ulijiwekea mwenyewe na hiyo ujinga yako yote. Kuja hapa na kungojea. God bless you and good night.